Kuna kamchezo fulani hivi kanachezeka kwenye familia ya Diamond Platnumz na ni ngumu sana kugundua hako kamchezo, ila wataalamu wa mambo tayari tumeshafanya research zetu na kugundua kwa namna moja ama nyingine kuna namna fulani, kuna maisha fulani wanayoyaishi Aaliyah pamoja na Zuchu. Japokuwa maswali ni mengi sana, watu wanajiuliza kwamba imekuwaje ukaribu kati ya Aaliyah pamoja na familia ya Diamond Platnumz, alafu huku Mama Dangote wala si kwamba anaonyesha chuki kwa Zuchu. Sasa haya mambo yanakuwaje? Je, yupi ni yupi wa Diamond Platnumz na inakuwaje kuwaje? Lakini mbona hawa watu inapotokea event za WCB, event za familia, wanakuwa wanakwepana kwepana, yani hakuna hata mmoja ambayo wote tumewaona pamoja tangu zile issues zianze za kwamba kuna tofauti kati ya Aaliyah pamoja na Zuchu. Unajua bana, maneno ni sawa, yanaweza yakasemwa, yani kila mmoja anaweza akasema chake, vingine vinaweza vikawa vya kweli, vingine vinaweza vikawa sio vya kweli, ila wewe ambaye umesemwa inategemea na reaction zako mara tu baada ya hayo maneno kusambaa. Kwa the way wawili hawa wanavyokuwa hawaonekani wakiwa pamoja kama awali, ndivyo watu wanavyotengeneza ile picha halisi ya kwamba ni kweli kabisa wako pamoja, na hapo ni kwa sababu ya Diamond Platnumz. Ni kwa nini nasema hivi na hako kamchezo ni kamchezo gani? Basi endelea kubaki nasi hapa. Kabla sijaendelea mbele, cha kufanya wewe ni kusubscribe channel hii. Nenda chini ya hii video utakutana neno la subscribe, then kwa mbele utakutana alama ya kengele, utaibofya. Hapo utakuwa wewe wa kwanza kujipatia habari zetu punde tu tutakapoziweka mahali hapa. Of course mambo ni mengi sana, ndi familia ya Diamond Platnumz imebeba siri nyingi sana, yani kila kukicha kuna story kati ya kule. Sasa ukaribu wa familia ya Diamond Platnumz na Aaliyah siku za hivi karibuni imekuwa ndo main topic, huku maswali yakiwa mengi sana kwamba imekuwaje kuwaje. Ni sawa anaweza akawa rafiki wa Esma, imekuwaje kwenye sikukuu amepika na kupakua na Mama Dangote sikukuu ya Idi? Haitoshi, kwenye birthday party ya mtoto wa Esma, mtoto wa dada wa Diamond Platnumz, anko wake mwenyewe Diamond Platnumz Taraji, tukamwona Aaliyah na yeye akiwepo pale, licha ya kuwepo kwenye ile party. Mara tu tulivyosikia zile taarifa za kwamba leo ni birthday ya Aaliyah, tukamuona na yeye akaanza kumposti Aaliyah my baby nini, tukasema huyu mtu mbona anajipendekeza kwenye hii familia, ama ndo vile tena ushaanza tena wa ndugu zako wewe watakuwa ndugu zangu, maana kwamba ndivyo inavyoanza. Na nikakwambia siku ile kwamba hakuna kitu kizuri kama kukubalika ukweni, na maana nyota ya Aaliyah ni kubwa kweli kweli, amepata kukubalika ukweni. Lakini swali linakuja hapa, ni kwa nini siku hizi wawili hawa Zuchu pamoja na Aaliyah hawachangamani? Of course sababu tunaijua, lakini na ndio maana nimekuambia kuna kakitu fulani hawa watu wanakwepana kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu kwenye event za WCB muhusika akiwa ni Zuchu ama Zuchu akiwa pale kwenye ile event, tunawaona watu wote, watangazaji wote ama wafanyakazi wote wa Wasafi Media na WCB, tunaona wote pale kwenye ile event, lakini Aaliyah peke yake ndo anakosekana. Na si tamaduni, ikitokea sherehe yoyote iwe ya WCB iwe ya Wasafi, unaona iwe ya Wasafi Media, ni lazima watu wote wajumuike pale, wafanyakazi wa huku na wa huku, inakuwa ni kama familia fulani hivi. Na Aaliyah naye alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao wanaongoza sana kwenye red carpet, lakini nowadays tumeona event kadha wa kadha za Wasafi zikifanyika, Aaliyah anakuwa haendi. Haitoshi, huku kwenye familia ya Diamond Platnumz nowadays tunamuona Aaliyah yupo karibu, lakini kwenye hizi sherehe za pale nyumbani ambapo pia hata wana wengine watangazaji wa WCB wa Wasafi wanakuwepo pale kwenye vishughuli vya kawaida. Unafahamu Mama Dangote anakuambia yeye ni mama wa Diamond, lakini ni mama wa kila mmoja ambaye anafanya kazi kwenye kampuni ile, na kila mmoja anamrespect as a mama kweli. Kwa hata visherehe vile vya kifamilia ama vya nyumbani, watu kadha wa kadha wanakuwa pia wanakuwepo, na hata Zuchu pia sometimes anakuwepo. Kuna kipindi gani vile ilikuwa ni birthday ya Mama Dangote ama ni nini vile?
Tukamwona Zuchu na yeye ametoka kwa ameenda kumtunza mapesa Mama Dangote. Sikumbuki ilikuwa ni kitu gani. Tumeona wafanyakazi wote wa Wasafi wameenda pale, sijui bila shaka ilikuwa ni birthday, wamemtunza mahela nini. Lakini yani inaonyesha kabisa kwamba hakuna tofauti kati ya Zuchu na hii familia. Lakini inakuwaje sasa siku hizi huyu Zuchu hahudhurii kwenye party za familia? Kwa maana kwamba juzi kulikuwa na birthday ya Taraji, hatujamuona wakati na yeye ni mtu wa karibu na hii familia. Isitoshe kwenye sikukuu ya Idi Mama Dangote alimpelekea zawadi Zuchu, zawadi ya bra na vitu fulani kutoka kwa Victoria, yes Victoria. Kwa hiyo akampelekea pale na Zuchu akashukuru, akamshukuru mama kwa kumpelekea zile zawadi ama kwa kumnunulia zawadi. Watu wakasema la, mama mkwe kampelekea zawadi. Sasa mpaka kugaiana zawadi unaona kabisa kwamba hakuna mbaya. Sasa inakuwaje Zuchu anakuwa haendi kule kwenye pati za kifamilia ama sherehe za kifamilia, na anakuwa haendi kwa sababu Aaliyah anakuwepo kule, na ndio maana nimesema haka ni kama kamchezo fulani hivi, kuna ile hali ya kukwepana. Wawili hawa siku wakigumiana pamoja, mimi sijui itakuwaje. Yaani sielewi kabisa. Kwa vyovyote vile kwa kipindi hiki usitarajie kuna sherehe akiwepo Aaliyah Zuchu na yeye atakuwepo. Ama kwenye sherehe yote akiwepo Zuchu basi na Aaliyah atakuwepo. Hayo mambo yalikuwa zamani, na pengine hata Zuchu alitamani kuwa kwenye birthday ile, alitamani sikukuu ya Idi pia aweze kuwa kule kwa Mama Dangote, lakini aliposikia tu Aaliyah na yeye yupo, imekuwa ni kitu ambacho ameshindwa kwenda. Na maana hata Aaliyah hizi party za WCB, wenye uzinduzi, wenye nini, yeye Zuchu ndo anakuwaga mhusika mkuu, unajua, na Diamond. Aaliyah hatokei. Watu wakawa wanafikiria labda ni kwa sababu ya hali yake ya ujauzito, lakini hapana. Mbona ujauzito tuliambiwa kwamba haupo, ulishatokaga kitambo tu. Sasa inakuwaje kwenye hizi sherehe hahudhurii? Kwa nini? Unaona, maswali yamekuwa ni mengi, lakini ndo vile mafahali wawili hawawezi kukaa zizi moja, ni lazima tu kutakuwa na tofauti, na ndivyo ilivyo, na ndo maana hawa watu imekuwa ni ngumu sana kuwa pamoja. Na si kwamba Mama Dangote eti anamchukia Zuchu alafu anampenda Aaliyah, hapana. Tumeona sasa hivi ni watu ambao wote wako sawa, wanashirikiana, wanapendana. Sasa hapa ndipo kuna mtihani, ndipo kuna question mark, hatuelewi who is who. Yaani hatuelewi kama Zuchu ndiye ama Aaliyah ndiye. Na sababu za Aaliyah kuwa pale karibu ina maana tu ndo vile ambavyo alitueleza Esma kwamba ni mtu ambaye yani kwa sasa hivi Esma ndo yupo karibu na Aaliyah, ndo kitu ambacho kinasababisha hata Mama Dangote awe karibu na Aaliyah. Mbona zamani iko kitu hakikuwepo? Ina maana watoto waliokuwa karibu na Esma ndo wanakuwa karibu na familia ya Mama Dangote. Kwa watu wengi sana wamekuwa wanajiuliza, lakini hawa watu bana ndo hivyo, hawawezi kabisa kuchangamana. Hiyo siku ikitokea sijui itakuwaje, lakini bado kuna kitendawili kikubwa sana. Je, ni yupi mwali wa Diamond Platnumz kati ya Zuchu na Aaliyah? Kwa sababu tumemwona Mama Dangote ana show love kote. Tunamwona Mama Dangote sasa hivi anampenda Aaliyah, tunamwona Mama Dangote sasa hivi anampenda Zuchu. Bora hata angekuwa anamchukia mmoja, chuki ya waziwazi tungejua kabisa kwamba hapa ni kwa sababu anapigia debe sehemu fulani, lakini tunaona kule, na ndio maana hata kwenye habari ambayo nilizungumza jana, kama sikosei, nimekwambia kitu ambacho nimekigundua hapa ni kwamba huyu Zuchu anatumika tu na Diamond mbali kazi zao ziende, yani wapo kikazi zaidi, sio kwamba wako na mahusiano serious. Lakini jamani, hizo zawadi kila siku zinazopostiwa, thank you Zuchu, thank you Dai, Ruhi Habibi, kweli kabisa ni kikazi tu, ni kiki. Basi kama ni kiki hizo zinawamalizia hela kweli kweli. Pengine yeye anatumika tu kikazi, ila huku Aaliyah ndiye mwali mwenyewe, ndiye biharusi mwenyewe, na ndio maana sasa hivi amekuwa karibu sana na mamake mkwe na wifi yake na watu wote wa familia ya Diamond Platnumz. Wewe ni kitu gani unafikiria kati ya wawili hawa? Huku kukwepana kwepana kwenye pati za kula, akiwepo Zuchu, Aaliyah hatumuoni. Akiwepo Aaliyah, Zuchu hatumuoni, na si kawaida kabisa ya Zuchu kutohudhuria hata vipati vidogo vidogo tu vya ndani ya familia, na si kwamba alikuwa nje. Tulimwona Diamond alikuwa zake huko Ethiopia, lakini Zuchu alikuwa zake Bongo. Ni kwa nini asingeenda kwenye ile birthday party? Bila shaka alialikwa, lakini hawezi kwenda sehemu ambayo hasimu wake yupo ama mbaya wake yupo. Achilia komenti yako kwamba naye unafikiria kile ambacho wengi wao wanafikiria pamoja na mimi pia ninachokifikiria. Mary Joseph ni kutakiwa.